Tunatumia fursa hii ya Baraza la Idi kuwakumbusha wafungaji nchini na ulimwenguni kote watafsiri mafundisho hayo kivitendo katika maisha yao ya kila siku. Maisha yetu, ili tuishi kwa hadhi ya binadamu kama aliyokusudia aliyetuumba, tunahitaji uongozi bora. Hili ni hitajio kubwa la maisha ya binadamu. Tunahitaji uongozi bora. Kwa muktadha huo, tunahitaji uongozi na serikali iliyo bora. Ni kwa sababu hiyo au kwa sababu hizo ndizo zilizowasukuma Watanzania miaka ya karibuni, hasa mwaka 2010, kupitia au kuipitia katiba yao ya zamani na kuandika rasimu ya katiba mpya ya taifa lao. Mwaka 1961 Tanganyika ilipata katiba ya kwanza baada ya uhuru. Katiba hii kwa hakika haikupita katika mchakato uliowahusisha wananchi, bali ilipatikana kwa makubaliano ya wakoloni na chama cha TANU. Msingi huo wa viongozi kuamulia wananchi ndio unaotumiwa na serikali zote za Tanganyika mpaka sasa. Kwa sababu hiyo, wananchi walianzisha vuguvugu la kutaka katiba mpya miaka mingi ya nyuma, lakini vuguvugu hilo lilipata msukumo mkubwa mwaka 2010 pale rais aliyekuwa madarakani Jakaya Mrisho Kikwete alipounga mkono vuguvugu hilo katika hotuba yake ya kuaga mwaka. Baada ya hotuba hiyo ya rais, bunge lilipitisha sheria namba 8 ya mabadiliko ya katiba na kuundwa tume ya kuratibu na kukusanya maoni. Mamilioni ya Watanzania kupitia mabaraza na mikutano ya wazi walitoa maoni yao mbele ya tume hiyo. Pamoja na mambo mengine, sehemu kubwa ya maoni ya wananchi walitaka mfumo wa muungano wa serikali tatu: serikali ya Tanganyika, serikali ya Zanzibar na serikali ya muungano. Hata hivyo, maoni yao ya wananchi ya kuunda katiba mpya yamechezewa na wanasiasa bila sababu zinazokidhi sheria au matakwa ya wananchi. Kwa muktadha huo, tunu hiyo imewekwa rehani, inasubiri ukombozi. Uwakilishi. Katika dhana hiyo ya Watanzania kuipitia au kupitia mifumo yao ya taifa, wanahitaji bunge jipya lenye uwakilishi wa kitaifa, bunge lenye ajenda ya utaifa na uwezo wa kupembua na kusimamia majukumu ya bunge. Tunahitaji bunge huru linalowajibika kwa wananchi. Katika historia fupi tuliyoieleza hapo nyuma, bunge lilifanywa chombo cha chama kimoja likielekezwa na kupitisha sheria na mambo mbalimbali kwa maslahi ya tabaka hilo. Kwa muktadha huo, kutofanyika mabadiliko ya kikatiba kunaimarisha msingi huo na kuendeleza matokeo yake. Haki za msingi. Mahakama ni muhimili muhimu wa haki. Hata hivyo, ukirejea mashauri kadhaa, hasa yale ya Waislamu yaliyofikishwa mbele ya chombo hicho, huoni haki hiyo kutendeka. Baadhi ya kesi za mfano ni hizi 140 zifuatazo. Kwa sababu za muda na tamko hili kwa sababu litatiwa kwenye vyombo vya habari, naomba hizi kesi nisizitaje kwa sababu ni nyingi sana, ni kesi 140. Lakini kwa uchache kesi hizi zinaitwa kesi za ugaidi na zote zimewahusu Waislamu. Na hizi tunazosema 140 ni kesi ambazo ziko kwenye gereza moja tu la Dar es Salaam, gereza la Ukonga. Lakini kesi kama hizi zipo kwenye gereza la Tanga, zipo kwenye gereza la Arusha, zipo kwenye gereza la Morogoro, ziko Mtwara, ziko Mwanza, Kagera na baadhi ya mikoa. Kwa hivyo ni nyingi, lakini zilizoorodheshwa kwenye salamu hizi zaidi ni kesi 140 zilizopo hapa Dar es Salaam, ikiwa ni pamoja na ile kesi PI namba 29 ambayo inawahusisha mashehe 51 wakiwemo mashehe wakubwa kama vile kina Sheikh Mselem, kina Sheikh Farid. Sheikh Mselem ni shehe mkubwa Ni katika wafasiri wa Qur'an tukufu kwa Afrika, mtu ambaye tafsiri yake inasikilizwa na watu wengi duniani. Yupo gerezani kwa takriban miaka 8, ni miongoni mwa kesi tulizoorodhesha kwenye salamu hizi za Baraza la Idi. Hiyo ndio hali ilivyo katika mahakama zetu, lakini vile vile katika magereza yetu. Bila shaka tutakubaliana nasi kuwa tunahitaji katiba itakayotupa mahakama huru, bora na adilifu. Mabadiliko ya uongozi. Kuna mabadiliko ya uongozi katika chama tawala na serikali yake nchini kwetu Tanzania. Rais wa kwanza wa awamu ya tano, Rais John Pombe Magufuli amefariki dunia, na kutokana na taratibu za kinchi hivi sasa taifa letu lina rais mpya Samia Suluhu Hassan ambaye alikuwa makamu wa rais. Wataalamu wanatueleza kwamba tabia ya mtu ina athari kubwa katika uongozi wake, na tabia ya rais alifariki John Pombe Magufuli ni tofauti kabisa na tabia ya Samia Suluhu Hassan. Kwa maana hiyo, matarajio ni makubwa ya kuwepo mabadiliko kulingana na kanuni hii ya kimaumbile kwamba tabia ya mtu huwa inakuwa inaathiri katika uongozi, na watu hawa wawili ni watu tofauti kitabia. Katika muktadha huo, Mei 7, 2021, wakati akihutubia mkutano wa wazee Dar es Salaam, jijini Dar es Salaam, Rais Samia Suluhu Hassan alitangaza azma yake ya kuunda serikali shirikishi. Alisema ataunda serikali shirikishi ambayo itakayowahusisha watu kutoka katika vyama vya upinzani bila ya kujali dini zao au vyama vyao vya siasa au jinsia zao, ili kuweza kupata serikali ambayo itakuwa na uwakilishi wa kitaifa. Ujumbe wa Baraza la Idi una vifungu vitano kama ifuatavyo. Kifungu cha kwanza tunasema tunawakumbusha Waislamu umuhimu wa huruma na kujitakasa na maovu. Aidha, tujikite katika mambo ya kijamii kama kuanzisha vikoba kwa ajili ya ada za masomo kwa ndugu zetu maskini. Tuimarishe programu za kuwasaidia wenye ulemavu, wagonjwa walioko mahospitali na wafungwa walioko magerezani. Mbili, serikali ya awamu ya sita ijipange na kuamsha mchakato wa katiba mpya ya Tanzania. Mchakato huu ulisitishwa ukiwa katika hatua za mwishoni. Katika kipindi hicho cha mpito, serikali ianzishe mchakato wa kuunda baadhi ya vyombo muhimu kama vile Tume Huru ya Uchaguzi Tanzania. Hatua hiyo itaboresha mfumo wa siasa kwa chaguzi zitakazofanyika kabla ya katiba mpya kuwa huru na za haki. Namba tatu, Bunge la Tanzania lizifute sheria kandamizi zenye ubaguzi zilizomo katika mfumo wa sheria. Miongoni mwa sheria hizo ni ile inayoitwa ya kupambana na kuzuia ugaidi. Sheria hii ambayo inamnyang'anya mtuhumiwa haki zake zote za msingi inatumika kuwatuhumu na kuwakamata watu wa dini moja ambao ni Waislamu. Kwa sheria hiyo na inapotekelezwa, inajengwa dhana ya serikali ya Tanzania kuwa na ajenda dhidi ya Uislamu na Waislamu. Aidha, tunaishauri serikali ipeleke ushahidi mahakamani ili mamia ya Waislamu wakiwemo mashehe, maimamu, walimu wa madrasa, wasomi wa vyuo vikuu na waumini wa kawaida inaowashikilia kwa tuhuma za ugaidi wapate haki yao ya kujitetea na kusomewa hukumu. Tunaikumbusha serikali kuwa ni kinyume na haki za binadamu kuwaweka watu gerezani na kuwatenga na shughuli zao na familia zao kwa miaka kadhaa kwa madai ya kukosekana kwa ushahidi. Aidha, Waislamu wa Tanzania, namba 4, tunaunga mkono tamko la Rais Samia Suluhu Hassan la kuunda serikali shirikishi. Tunaitazama azma hiyo kama hatua ya mpito kuelekea mchakato wa katiba mpya ya Tanzania. Kwa sasa katika hilo tunamshauri mambo yafuatayo.
Katika uteuzi wa nafasi za kiutendaji azingatie maadili, ujuzi na uwajibikaji. Azingatie maendeleo yataletwa kwa ushirikiano na kila Mtanzania ana haki ya kulitumikia taifa, ana haki ya kulitumikia taifa lake bila ya kubaguliwa kwa sababu za kisiasa, kabila, jinsia au dini. Katika nafasi za kisera kama vile uwaziri, ukuu wa mkoa, ukuu wa wilaya, anapotaka kumteua mtu wa chama cha upinzani katika nafasi hizo, ni vyema afanye mazungumzo na chama husika ili wafikie makubaliano mazuri. Hatua hiyo itasaidia kuvilinda vyama vya upinzani visipoteze viongozi wao muhimu kwa kuhamia CCM na hatimaye kulirudisha taifa katika mfumo wa chama kimoja. Tunawatakia Watanzania wote Idi yenye heri na Idi yenye baraka.